Nafasi za uongozi siasani. Daniel Kariuki, KTN News.
Na aliyekuwa mbunge wa Wajir Kusini katika bunge la kitaifa la 10, Mohamud Sirat, sasa ameteuliwa na jamii ya Bahgeri kupitia mfumo wa demokrasia ya maelewano ili apeperushe bendera ya jamii hiyo kwenye kiti cha eneo bunge la Wajir Kusini. Baadhi ya wagombea waliowasilisha stakabadhi zao kwa baraza la wazee wamekubali matokeo, huku wakikubaliana kuwa aliyeteuliwa mwaka huu ataachia wenzake mwaka wa 2027. Licha ya demokrasia ya maelewano kupata pingamizi kutoka kwa baadhi ya wagombea, mfumo huo bado unatumika hasa miongoni mwa jamii nyingi zinazoishi kaskazini mashariki mwa nchi.
I, Mohamud Sirat, former Member of Parliament for Wajir South in the 10th Parliament, hereby accepts the nomination from the Bahgeri Interim Council. I hereby accept the nomination for the Member of Parliament for Wajir South constituency in 2022, inshallah. And I thank my brother Hussein for conceding and supporting me without any condition.
Through negotiated democracy, that I will support my brother Mohamud Sirat for this time 2022 elections to contest for Wajir South Member of Parliament. And inshallah, if all goes well, as we agreed, I will be the sole candidate for this family.
Na shirika la The Standard Group limetia sahihi mkataba wa ushirikiano na lile la Umoja wa Mataifa kuhusu hazina ya watoto, yaani UNICEF, ili kuwapa vijana sauti kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Hafla ya